Naam, basi kama vile ibada, kama vile kawaida, karibu tena katika episode nyingine ya The Gee Show. Na leo tunamwangazia msanii mmoja mrembo sana toka Kenya, Tanasha Donna. Ameshaachilia kibao kipya kinaitwa Waterfalls. So tunaangazia katika The Gee Show kipindi hiki, tuko tunaangalia zile sehemu ambazo msanii amepiga ndipo na pale ambapo amepiga sipo. Kwa mfano wimbo huu Waterfalls, kivyangu idea yangu ama ninavyoona mimi, wimbo ambao umeweza, sio mbaya, choice ya video iko sawa, ground, that is a video shooting site iko sawa. Alafu nikimwangalia pia Vixen yuko sawa, hayuko vibaya vile. Kwa hivyo kwa 10 wimbo huu naupa 8% kwa 10. Kwa hivyo ni mziki ambao umeenda shule. Pia tunaona Tanasha pale anajaribu kuongeza kizungu katika utunzi wake, ambapo ndo kureach out kwa audience kubwa. So ni namsupport mimi na support kazi ambayo anafanya. Ni comeback ambayo amepiga safi sana. Ukiangalia pia amehusisha ama amebring ile Africanicity katika video ile. Kwa hivyo hajaingia kwa wazungu sana, hajaingia western sana. Ukiangalia mwisho ule wimbo ama video, msanii huyu analeta ile Africanicity ama taste ya Waafrika katika ile video. Kwa hivyo ni kazi safi kwa Tanasha Donna, na kama hujaweza kuiwatch ama hujaweza kufuata ule wimbo, fika pale YouTube, search Tanasha Donna. Let's support talent ya nyumbani, ndipo wasanii pia waweze kuzidi na kufanya kazi safi. Tanasha Donna Waterfalls ndo kazi mpya msanii Tanasha Donna. Basi kadi muda ujao, nimekuwa kwa Director G.